Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Katika jitihada hizo kumekuwa na operation maalum inayoongozwa na taarifa fiche ambayo imekuwa ikitekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa pili mpaka tarehe 9 mwaka 2022. Taarifa hii ya operesheni ililenga watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu kama kuuza, kusafirisha au kutumia madawa ya kulevya, lakini pia zilikuwepo taarifa za baadhi ya watu ambao wanavaa uniform zinazofanana na polisi na kukamata watu ovyo na kuwachukulia pesa na kuwafanyia vitendo vingine vya ovyo ambavyo ni kinyume cha sheria. Lakini pia operation hii ililenga kufuatilia matukio ya wizi wa pikipiki kwa vijana ambao wanafanya biashara za kusafirisha abiria maarufu kama bodaboda. Katika ufuatiliaji huo wa matukio mbalimbali ya kuzuia vitendo vya kihalifu, alikamatwa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Hussein Ramadhani ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa Sinza. Alipatikana akiwa amevaa sare za polisi na akiwakamata watu ovyo na wakati mwingine kuwatishia kupeleka vituo vya polisi na kuwadai pesa. Mtuhumiwa huyu alikutwa akiwa amevaa sare ya jeshi la polisi maarufu kama Jungle Green na viatu vyake na kofia inayofanana na ya polisi. Lakini pia baada ya kumkamata na kumhoji kwa kina, ilibainika pia alikutwa akiwa na kadi za benki za NMB, CRDB na kitambulisho cha mpiga kura na kadi ya NSSF yenye jina la mtu aliyefahamika kama Florence Victor Kiondo, ambaye bado tunafuatilia kwa karibu kujua vitambulisho hivi alivipata vipi mtuhumiwa huyu na vinahusishwa na tukio gani ambalo labda lilimkuta huyu bwana Florence. Mtuhumiwa huyu alipohojiwa kwa kina, anaonekana ni mzoefu, aliwahi kukamatwa siku za nyuma na kupelekwa mahakamani na akapatikana na hatia kwa makosa mengine ya kijinai. Alikiri kwamba amewahi kufungwa jela miaka 4 na kumbukumbu ya namba ya kesi anaikumbuka ni CC namba 138 ya mwaka 2018, ambapo pamoja na mambo mengine wakati anampora mtu alimjeruhi, na kifungo hicho alikitumikia katika magereza ambayo ipo Kibaha, baadaye kahamishiwa Rwanda Mbeya, na kamalizia kifungo chake katika gereza la Kitai lililoko Mbinga mkoani Ruvuma. Anaendelea kuhojiwa kwa kina na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kujibu tuhuma anazokabiliwa nazo. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilimkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Maila Majula Mjita, miaka 29, mkazi wa Makongo Juu, kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo katika kituo cha polisi cha Msimbazi.
Mtuhumiwa huyu alifika katika kituo cha polisi Msimbazi huku akiwa analia na kudai gari aliyokuwa amelipaki kwenye mtaa mmojawapo ambao upo pale Msimbazi, gari namba T 303 DPS aina ya Toyota IST ambayo ilikuwa na shilingi milioni 10, ambayo ilikuwa na shilingi milioni 10 alizokuwa anadai kupewa na kaka yake. Alivyotoka kidogo, alivyorudi alikuta gari limeibwa na pesa zimeibwa. Kwa hiyo akaenda analia kwenye kituo cha polisi Msimbazi kutoa taarifa. Askari walikwenda kwenye eneo la tukio alilolidai, lakini uchunguzi uliofanyika haraka haraka ilibainika kwamba taarifa zile zilikuwa ni za uongo, hakuna gari lililokuwepo eneo lile. Akahojiwa kwa kina, akakiri kwamba taarifa aliyotoa kituo cha polisi ilikuwa ya uongo, na akaenda kuonyesha gari alipolificha, na baadaye hatua zingine za kisheria zikaendelea kuchukuliwa, na malengo yake ni kwamba pesa aliyopewa na kaka yake aliitumia kwa matumizi mengine, na hivyo akalazimika kutengeneza tukio la kufikirika ili pamoja na mambo mengine ile gari nayo aweze kuiba kwa staili ile. Mtuhumiwa huyu yuko kituo cha polisi Msimbazi na yeye atafikishwa mahakamani kwa kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa polisi. Tarehe 10 mwezi wa pili, kwenye kituo hicho hicho cha polisi alikamatwa kijana aliyefahamika kwa jina la Mohamed Bakari Kisungura. Huyu ni mdengereko mwenye miaka 37, mkazi wa Kisemvule, naye kwa kutoa taarifa za uongo kwenye kituo cha polisi. Mtuhumiwa huyu alidai tarehe hiyo kwamba alikuwa na pesa taslimu shilingi milioni 37 na kwamba alikuwa amepewa na mtu anayefahamika kwa jina la Bariki Ngairo Mkinga, miaka 42, azipeleke benki, na kwamba wakati akizipeleka benki alivamiwa na watu wanaodhaniwa kuwa walikuwa na silaha, wakamtishia, wakampora hiyo pesa shilingi milioni 37. Uchunguzi ulifanyika, ikabainika taarifa za mtuhumiwa huyu ni za uongo. Akahojiwa kwa kina, akakiri kwamba tukio aliloeleza polisi lilikuwa la kufikirika na kwamba aliingia kwenye benki na pesa zile milioni 37. Ndani ya benki akakutana na watu wengine wawili akiwemo mwanamke waliojifanya kwamba wana dola na wanazichenji katika bei ambayo yeye angepata faida kwa kuwapa zile milioni 37. Wakatoka naye nje ya benki, wakabadilishana, wale wakaondoka na pesa yake milioni 37, wakampa pesa zilizodaiwa ni dola za Kimarekani. Lakini baadaye wakati wale wameondoka, alivyozichunguza alikuta amepewa makaratasi yaliyokatwa katika mfumo wa noti na pesa chache za bandia zimewekwa juu ya yale makaratasi ambayo alidhani ni dola. Kwa hiyo akawa katika mazingira ya hatari ya yeye na mtu aliyempa pesa kuzipeleka benki. Kutokana na mazingira hayo, alikiri kutengeneza tukio la uongo la kufikirika kwamba alivamiwa na watu waliokuwa na silaha wakampora pesa ile, na akaamua kuripoti kwenye kituo cha polisi Msimbazi. Mtuhumiwa huyu Mohamed Bakari Kisungura naye uchunguzi unakamilishwa, naye atafikishwa mahakamani kwa kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa polisi katika kituo cha polisi Msimbazi.
Operesheni ya madawa ya kulevya. Wote tunafahamu madhara ya madawa ya kulevya, na vijana wengi na watu wengine wamejiingiza kwenye biashara ya kusafirisha, kutumia madawa ya kulevya, masuala ambayo ni makosa ya kisheria. Katika operesheni hii, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Zulfa Ramadhani, miaka 20, huyu ni Mzaramu, na kundi lingine la watu wapatao 75 walikamatwa wakiwa na madawa ya kulevya aina mbalimbali zikiwemo kete 15 za heroin, madawa yanadhaniwa kuwa ni heroin, lakini bangi, puli za bangi zaidi ya puli 396, lakini zaidi ya kete 1300 za bangi zilikamatwa na misokoto zaidi ya 1200 ambao wanavuta kama sigara ilikamatwa. Watuhumiwa hawa nao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili kuonyesha kwamba vitendo wanavyovifanya ni kinyume cha sheria na havikubaliki katika nchi hii. Katika operesheni hii walikamatwa pia zaidi ya watuhumiwa 9 ambao wanatuhumiwa kujihusisha na vitendo vya wizi wa pikipiki, na baada ya mahojiano ya kina walikiri kuhusika na matukio haya, na pikipiki 8 zilizoibwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam zilikamatwa. Lakini katika hatua nyingine, jeshi limeshughulikia watuhumiwa wanaojihusisha na vitendo vya kuvunja nyumba usiku na kuiba. Na katika hatua hii, mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Doto Jafari, miaka 39, Mpogolo, huyu ni mkazi wa Tabata, alikamatwa maeneo ya Tabata Kimanga akiwa anawamika katika kutobolea na kuvunjia maeneo kabla hawajaiba. Wamekutwa pia wakiwa na mabegi mbalimbali ambayo ni ya wizi. Watuhumiwa hawa nao uchunguzi unakamilishwa na utafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi wa jiji hili na kanda ya Dar es Salaam kwa ujumla waendelee kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, na jeshi liendelea kuahidi kwamba halitatoa siri za watoa taarifa, na watuhumiwa hawa watakamatwa, na tutahakikisha kwamba mfumo wa kisheria unatumika ili kuhakikisha wanapata haki zao kwa mujibu wa sheria.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.